Na baadhi ya wasanii wa filamu wanaodai walikuwa kwenye kundi la kampeni ya Mama Ongea na Mwanao iliyokuwa ikifanyika nchi nzima wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa urais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2015, wakizunguka kukipigia kampeni Chama cha Mapinduzi, wamedai kulipwa pesa zao yote na chama hicho tawala.
Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, baadhi ya wasanii hao wa filamu wamekanusha kuwa madai yoyote ya malipo wakati wa utekelezaji wa kampeni ya Mama Ongea na Mwanao.
Mwaka 2015 nilizunguka katika kampeni chini ya Mama Ongea na Mwanao nchi nzima. Tuko hapa wasanii wote ambao tulishiriki katika kampeni kukanusha tetesi ambazo zinaendelea kwamba wasanii wa Mama Ongea na Mwanao hawakulipwa. Kitu ninachokijua, wasanii wote walioshiriki walilipwa, na tulikuwa na watu ambao walikuwa tutusaidia mizigo na vitu mbalimbali, naamini wote wamelipwa.
Kundi hili kwanza bado lipo. Tetesi ni nyingi sana toka mwenzetu amehama chama kwenye mitandao tofauti tofauti kwamba kundi limekufa. Tunakanusha kwamba kundi bado lipo kama ambavyo mnavyoliona. Vile vile kuna maneno kwamba kuna baadhi ya wafanyakazi ambao pia walikuwa sio mastaa hawajalipwa, ambao walikuwa wanafanya shughuli ndogo ndogo. Hapana, sisi kama sisi hatukidai chama. Yanayoendelea mitaani ni kuchafua jina letu la Mama Ongea na Mwanao, kundi zima kwa ujumla.
29 Agosti 2015, aliyekuwa mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi, Rais mstaafu Jakaya Kikwete alizindua kampeni ya Mama Ongea na Mwanao ikiwa na lengo la kuwahimiza wanawake, kuwahimiza watu kuipigia kura CCM kwa kuwachagua wagombea wake katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, Channel 10.
Asante sana mtazamaji wa Channel 10 na sasa.